Kama malaika wanakuabudu, mimi ni nani nisikuabudu? Kama malaika wanakuabudu, mimi ni nani nisikuabudu? Kama malaika wanakuabudu, mimi ni nani nisikuabudu? Enyewe kama malaika wanamwabudu Mungu, sisi ni nani tusimwabudu jameni? Kuna dada alipelekewa ka history. Hebu dada ukuje useme vile ulikuwa umeelezewa. Wacha dada huyu atueleze kweli. Kuna ushuhuda alipelekewa history na Yesu akasema msiende mkasema kijijini. Ukiwa ndani ya Spa Studio inaongozwa na Mazinde, uliletewa ka story namna gani?
Kwa majina ni Lilian Wambui, nimeokoka na mpenda Yesu kama mwokozi wa maisha yangu. Sasa mimi church sikuhubiria kanisani, nilikuwa nimelemewa kidogo kidogo. Sasa kuna huyu rafiki yangu jirani akakuja akaniambia, "Hey, Lilian, si umeachwa na kitu ya muhimu sana pale kanisani." Nikamuuliza kwani ni nini ili happen? Akaniambia, we hata kasichana kengine tu kadogo sijui kalikuwa ni kama kamerushiwa mapepo, hakakuwa kameongea like one ender. Nikamwambia, aliongea ya ukweli mkiona? Nikamwambia akasema, ni ukweli. Unajua si wakati okay, tumejionea like wazimu wawili wasichana wakipona, lakini sasa hiyo ya kuongea ikawa tu ni kama historia tu. Nikamwambia huyo apostle muogope bwana, sababu si kwingi tume
Wataniogopa kweli na vile wananiongelea? Hawa watu wataniogopa kweli? Kama huyu ni Daniel alitoka akisema sisi ni wabaya, huyo ni Justin ndiye alikuwa secretary, lakini tunawaombea Mwenyezi Mungu awainue.
nikawa
Popote waendapo wainuke kabisa.
Wainuke.
Ninawaombea wainuke. Kwa hivyo mimi siwaombei mabaya, nawaombea watendewe na Mungu mazuri, maana Mungu ndiye anainua. Ingekuwa kibali napewa na mwanadamu, angekuja azime. Ubaya wa mwanadamu ni umbea na ulimi. Hii umbea na ulimi ndiyo imesumbua watu sana, lakini kuna Yesu ndiye aliniita, sio mwanadamu. Ingekuwa ni mwanadamu angenitandika viboko. Pastor, huyu ni mtumishi wa Mungu, nampenda sana na nampenda kwa sababu kuna neema iko ndani yake. Ameongea mambo ya Yohana. Ati Yohana akafanya
Yohana alikuwa nyikani. Wakati alipokuwa nyikani, watu wengi walisema kwamba huyu ni mtu wa msitu, na alikuwa anakaa mtu mchafu mchafu, na alikuwa anakula nzige na asali ya mwitu. Nzige lazima akimbizane nayo, na alikuwa mchafu.
Yes, yes.
Sasa watu walikuwa wanamfuata waone kana kwamba anawadanganya, kwa sababu ni mtu wa msitu. Itakuwaje anafanya miujiza na anakaa msituni?
Enyewe hata kama vile mimi nafanya miujiza na sina suti.
Na hakuna mtu alimtambua. Hakuna mtu anamtambua. Sasa ukiona mtumishi wa Mungu apostle ako hivyo, mkiangalia amevalia jeans, hajavaa suit, mkimwangalia vizuri hajavalia kile kiatu mrefu chenye unaweza sema yeye ni pasta fulani.
Namna hii tu.
Kwa hivyo na ukimwangalia hana kitambi na hana uzito, lakini miujiza
Ana ile uzito tumezoea wazito.
Oh my goodness.
inatoka kwa Mungu, si kwake.
Hallelujah.
Amen.
Yeye anatumika kama njia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale watu wanaona kwa YouTube, mnaposikiliza mahubiri kama haya, tafuteni mtumishi wa Mungu ako wapi. Mtakapompata shida zenu zitatatuliwa.
Wakati wa corona nimemuona Yesu.
Na usikimbie kwa miujiza ndogo ndogo, na usikimbie kwa sababu umesikia watu wanasema kwamba ako hivi ako hivi. Wewe mwenyewe enda uombe Mungu wako, uende ufike mahali pale uone kama shida yako haitatatuliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Msisikilize maneno ya wanadamu, sikiliza yanayotoka kwa Mungu na ufalme wa Mungu, ufalme wa mbinguni atakayeukamata ni mwenye nguvu, si mpole na si muoga.
Hallelujah. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Barikiwa sana.
Pengine niko na jambo moja na niko na swali kwa yule ambaye anatazama na watu ambao wanapenda mdomo sana. Kulikuwa na mtumishi wa Mungu mmoja alikuwa anaitwa Suleimani ama Solomon to most of you ambaye mnamjua. Solomon alikuwa na wanawake wangapi?
Huyo mtu bwana alikuwa ameset record.
Alikuwa na wanawake wangapi? Hilo ni swali la kwanza lafaa ujiulize wakati unapoongelea mtumishi wa Mungu. Bado kukuwa na almost 800 and above wives ambao walikuwa wanajaribu hii, aona hii haiwezi fitting, hii ni fake, hii yote hayo. Alikuwa msherati number 1 katika maandiko. Lakini bado neema ya Mungu haikuweza kuishi juu ya maisha yake.
Alikuwa anamtumia. Mungu alikuwa anamtumia.
Alikuwa anamtumia tu kawaida na anatenda mambo ya ajabu.
Kitu inanitia moyo baba ni hiyo.
Amina.
Hiyo inanitia moyo, lakini Kristo tuogope dhambi.
Thank you. Amen.
Na tuambie tuogope dhambi.
Amen.
God is the way. If you believe in God, everything good.
Amen.
Mbarikiwe sana wapendwa. Wale wote mliondoka mlisikia muujiza hiyo na bado ingine inakuja. Kuna mtu atatumwa na Mungu. Mungu akatuma kunguru ikaenda kulisha Elia. Mungu anaweza tuma ng'ombe ingine ikuje ni sema amen.
Amen.
Mbarikiwe.
Amen.